Sisi maeneo yetu haya ya ofisi kwa vyovyote vile anakuwa tayari ni ya mrundikano wa watu, namna tunavyotoa huduma. Kwa hiyo tunategemea kutoa huduma ya tahadhari kwa wateja na watumishi wetu, kwa sababu kama mnavyojua kuna madirisha yale ya huduma kwa mteja. Wakati mwingine wateja wanakuwa na fujo, wanataka kurundikana, kila mtu asikilizwe. Kwa hiyo kwa kipindi hiki cha corona sio jambo zuri, lazima ahudumie mteja mmoja kwa wakati mmoja na wawe mbalimbali, sawa? Kwa hiyo hiyo elimu tutaitoa, lakini kusisitiza pia watu wote kuchukua tahadhari kulingana na miongozo mbalimbali iliyotolewa na Wizara ya Afya, lakini pia na elimu mbalimbali tunazozisoma sehemu mbalimbali. Pia tutaweka huduma ya kunawa mikono, manake inavyoonekana ugonjwa huu asilimia kubwa inaenezwa sana kwa kugusagusa. Kwa hiyo kila wakati mtu akishe amenawa mikono, kila ukipata fursa ya kunawa na sabuni nawa, kwa sababu kila tunapofanya shughuli zetu tunagusa vitu vingi, tunagusa watu wengi. Hata bado siku hizi bado utamaduni wetu wa kugusana gusana haujaisha, si ndio? Na wakati nyinyi hapa mlipokuja mmesalimiana salimiana kwa mikono hapa, si ndio? Kwa hiyo tunaomba sana kusisitiza kuchukua tahadhari sisi watumishi, wateja wote na kadhalika. Sisi tutaweka maeneo mbalimbali ya ofisi zetu mbalimbali, maeneo ya kunawa mikono kwa zile sanitizer na sabuni nzuri ili kusaidia watu.